أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. ثم نشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، ونشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله المبعوث رحمة للعالمين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال صلى الله عليه وسلم: إن أحسن الحديث كتاب الله تبارك وتعالى، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. قال الله تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين جل جلاله: وإذ غدوت من أهلك تبوئ المؤمنين مقاعدا للقتال والله سميع عليم. إذ هم الطائفتان منكم أن تفشلا والله وليهما وعلى الله فليتوكل المؤمنون. صدق الله العلي العظيم. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tunamshukuru Allah tabaraka wa taala kwa mara nyingine akatukusanya mahala hapa patukufu kwa ajili ya kudarasishana kitabu chake kitukufu katika kile kiwango ambacho Allah tabaraka wa taala anatuwafikisha nacho. Aya tuliyotangulia kuisoma ni aya ya 121. Aya hii imo katika Ali Imran, na munasaba wa aya hii na darasa lililotangulia, anatuambia mfasiri rahmatullahi alayhi, almunasabatu yabda'u alhadithu anil ghazawati, yanaanza mazungumzo hapa kuvielezea vita mbalimbali, min hadhihi alayati alkarima, kutokana na aya hizi tukufu. Waqad intakala siyaqu, na maneno kwa hakika yatakuwa yamehama, min ma'arakati aljadali, katika vita ya maneno. Huko tulikotoka tulikuwa na vita ya maneno na makafiri, walmunadharati, na vita ya kutupiana masala na hoja, ila maarakati almaidani walqital. Sasa tunaingia katika vita vya katika uwanja wa mapambano. Wal ayatu, na aya tunazoanza nazo, tatahaddathu an ghazwati Uhudin, zinaelezea vita vya Uhudi, bil ishabi, kwa mfululizo, Waqad jaa alhadithu, lakini yamekuja maelezo an ghazwati Badrin, kuhusiana na vita vya Badri, fi athnaiha, katikati ya maelezo yanayoizungumzia vita vya Uhudi. I'tiradhan, hayo yameingia kati, liyudhakirahum, ili Allah tabaraka wa taala awakumbushe waumini bineematihi taala alaihim, kwa neema zake mtukufu juu lao. Lamma nasarahum bibadrin, pale Allah alipowanusuru waumini katika vita vya Badri. Wahum adhillatun qalilun, hali ya kuwa watu wenyewe wako dhalili, kwa maana hawana maandalizi yoyote, alafu wako wachache fil adadi wal udadi. Lakini pamoja na hivyo Allah tabaraka wa taala aliwapa ushindi, wakawashinda makafiri. Wa hadhihi alaya, na aya tuliyoisoma hapo kabla, hiya iftitahu alqissati an ghazwati Uhudin, ndiyo aya inayofungua kisa juu ya suala zima la vita vya Uhudi. Waqad anzala fiha 60 aya, na Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala kwa hapa ameteremsha aya 60 zinazoizungumzia vita vya Uhudi. Wa munasabatul ayati, na mahusiano ya aya hizi, lima qablahu, kulinganisha na zile zilizotangulia, annahu lima qablaha annahu ta'ala lamma hadhara, zama alipowahadharisha kule tunakotoka waumini, min ittikhadhi bitanata sui, juu ya suala la kuwafanya marafiki wabaya. Dhakara huna, anataja hapa subhana anna sababa, kwamba sababu fi hammi taifataini, iliyopelekea makundi mawili katika makabila ya watu wa Madina ambao ni Waislamu wazuri tu, lakini makabila mawili hayo minal ansari yaliingiwa na woga, yaliazimia kutokwenda vitani. Innama kana bisababi, hakika si vingine lilitokea hilo ni kwa sababu tathbitil munafiqina lahum, ni kwa sababu wanafiki walikuwa wamewapa maneno, mtakwenda kufa, watoto wenu watawalea nani? Mtakwenda kufa, maisha yenu mtayadhulumu. Wanafiki wakawambia hivyo makabila hayo. Wa ala raasihim Ubay ibn Saluli raasil munafiqina, na kiongozi wao alikuwa ni huyo. Kwa hivyo subhanahu wa ta'ala ndiyo anasema hapa, wa idh ghadauta, kumbuka Muhammad, uwakumbushe wafuasi wako, idh ghadauta, pale ulipotoka asubuhi mapema, min ahalika, ukitoka katika familia zako, ukitoka kwa wake zako, tubawiul mu'minina maqaidan lilqitali, madhumuni ya kutoka kwako mapema ni kwa ajili ya kuwawekea maandalizi na kuwawekea utaratibu mahala ambapo waumini watakaa kwa ajili ya mapambano na makafiri. Wallahu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Samiun alim, Mwenyezi Mungu anasikia na Mwenyezi Mungu anajua. Idh hamma taifatani, kumbuka pale yalipoazimia makundi mawili, makabila mawili ya Kiansar, minkum, katika nyinyi waumini, antafshala, kufanya woga, na kwa maana hiyo yasiende katika vita. Wallahu waliyuhuma, lakini Mwenyezi Mungu ndiyo walii wao, ndiyo mtetezi wao, ndiyo hafidhi wao, akawalinda Mwenyezi Mungu wasije wakakosa kwenda vitani, pamoja na kwamba walishapigwa kampeni na wanafiki, walitamani na waliazimia wasende, lakini Mwenyezi Mungu aliwachungachunga wakaenda vitani. Wallahu waliyuhuma, Mwenyezi Mungu ndiyo hafidhi wao, Mwenyezi Mungu ndiyo mtetezi wao. Wa ala Allahi, na ni kwa Mwenyezi Mungu peke yake, faliyatawakkalil mu'minuna, waumini wote wanapasa kumtegemea Allah tabaraka wa taala katika shida zao mbalimbali, katika mahitaji yao mbalimbali, wamtegemee Allah. Yeye peke yake ndiyo mwenye uwezo na mamlaka ya kuweza kuwanusuru, na akiwanusuru yeye hakuna yoyote anayeweza kuja kuwavamia au kuja kuwadhalilisha. Wa idh ghadauta min ahlika, ai udhkur ya Muhammad, kumbuka Muhammad, hina kharajta, pale ulipotoka, ila Uhudin, kuelekea Uhudi, min indi ahalika, ukitoka mbele ya familia zako, tubawiul mu'minina, kwa ajili ya kuwaandalia waumini, makaidan lilqitali, makazi ambayo watakaa waumini kupambana na makafiri. Ai tunazzilul mu'minina, kwenda kuwaweka waumini amakinahum, katika nafasi zao na katika mwahala mwao ambapo watasimama kwa ajili ya kuipigania la ilaha illa Allah, liqitali aduwihim, kwa ajili ya kupambana na maadui zao. Wallahu samiun alim, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni msikivu, anasikia liaqwalikum, anasikia kauli zenu. Alimun, Mwenyezi Mungu ni mjuzi, anajua hali zenu. Mwenyezi Mungu anajua hali na mahitaji yenu. Idh hamma taifatani minkum an tafshala, ay hina kadat, pale alipokaribia taifatani, makundi mawili, min jaishi lmuslimina, katika jeshi la Waislamu, antajubuna, kufanya woga, watadhufa, na kudhoofika, wahamata birrujui, wakaazimia warejee wasiende vitani. Wahuma, na makundi mawili hayo au makabila mawili hayo, Banu Salima, kabila moja linaitwa kabila la Banu Salima, wa Banu Haritha, na kabila la pili linaitwa Bani Haritha. Wadhalika, sababu ya hawa kufanya woga na kuwazimia wasiende vitani, sababu yake nini? Hina kharaja Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, Pale alipotoka Bwana Mtume li Uhudin, kwa ajili ya kwenda katika vita vya Uhudi, bi alfin min ashabihi, akiwa ameambatana na masahaba wake 1000. Falamma qarabu askara alkafarati, walipokuwa wamekaribia katika kambi ya makafiri, wakanu 3000, na makafiri walikuwa 3000. In khadhala Abdullah ibn Ubay, akaliacha mkono jeshi la Waislamu kiongozi wa wanafiki Abdullahi, bithuluthi ljaishi, akiambatana na thuluthi ya jeshi karibu watu 300, na anaondoka nao. Wakala, akawa anawauliza katika kampeni zake, ala ma naktulu anfusana, kwa jambo gani tuzitie katika vita nafsi zetu? Kwa faida gani twende tukauawe? Ala ma, juu ya jambo gani, naktulu anfusana wa auladana, na watoto wetu. Baada ya maneno haya, fahamma alhayani min alansar, yakaazimia makabila mawili katika watu wa Madina, birrujui, wakaazimia warudi wasende vitani, lakin kwa fadhila zake wa jalla wa ala, faasamahumullahu, Mwenyezi Mungu akawahifadhi. Famadhau maa rasulillahi, wakaenda pamoja na Bwana Mtume. Wadhalika qauluhu ta'ala, na hiyo ndiyo ikawa kauli ya Mwenyezi Mungu, wallahu waliyuhuma, aliyewachungachunga na kuwahifadhi ni Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala. Ay wallahu nasiruhuma, Allah ndiyo mnusuru wao, wa mutawalli amrahuma, na ndiyo mwenye kusimamia mambo yao. Wa ala Allahi, na kwa Mwenyezi Mungu siku zote, faliyatawakkalil mu'minuna, waumini wote wamtegemee Allah tabaraka wa taala, wamtegemee Allah tabaraka wa taala. Ai fi jamii ahwalihim, katika hali zao zote, katika mazingira yao yote wamtegemee Allah tabaraka wa taala. Ndiyo peke yake anayeweza kusimama na kuwahifadhi na kuwanusuru. Katika Suratul Ahzabi, Allah tabaraka wa taala anamwambia mtume wake Muhammad azungumze na wataalamu wa dunia, awaulize wasomi wa dunia. Anamwambia kul, Muhammadi, ebu sema, utangazie ulimwengu, wasomi wa dunia wasikie, waulize hivi: man dhalladhi, ni nani ambaye yaasimukum, anayeweza kuwahifadhi min Allah, kama Mwenyezi Mungu anataka kuchukua hatua, nani anayeweza kusimama upande wenu? Man dhalladhi, ni nani ambaye yaasimukum, ana uwezo wa kuwahifadhi min Allah, ili muwe salama na alilolikusudia Allah. In arada bikum sua, kama Mungu anataka kuwaletea mitihani, nani anaweza akaweka kifua akasema mimi nitahakikisha mitihani haitakuwepo? Kama Mungu anataka kuleta maradhi, basi hakuna mtaalamu anayeweza kusema mimi nitapambana maradhi yasifike. Mungu alipoleta korona, Wataalamu walikuwepo, lakini utaalamu wao haukufanya kazi mpaka sasa wamesalim amri. Kwa hivyo ili tupate salama na korona na kitu kingine chochote, salama ni kukimbilia Allah, kumkimbilia Allah kama alivyotwambia mwenyewe ni kwa Mwenyezi Mungu peke yake Subhanahu wa Ta'ala. Faliyatawakkalil mu'minuna, waumini wamtegemee yeye. Ndiyo katika aya hii anawauliza, manilladhi, ni nani ambaye yaasimukum, atakaye wahifadhi, min Allah in arada bikum sua, ikiwa Mungu atataka kuwaletea mabalaa kama maradhi, vita na kadhalika, nani anaweza akasema haitakuwa? Jawabu huwezi ukampata. Au arada bikum rahma, au Mungu akitaka kuwaletea rehma, nani mwenye uwezo wa kuzuia rehma za Mungu zisiwafike? Hili darsa limekuja katika mnasaba wake. Dunia kwa sasa hivi iko katika msukosuko mwingine baada ya msukosuko wa korona. Watu wote wamekuwa na hofu, maisha yatakuwaje? Hali itakuwaje? Dunia wakubwa wanapigana, riziki zitakuwaje? Wallahi, Mungu anatutaka tumtegemee yeye. Kwa sababu gani? In arada Allahu bina rahmatan, ikiwa Mungu atataka atuletee rehma, watu watapigana, sisi riziki zitakuwepo. Tatizo tulilonalo hii dunia, badala kuwa ya Mwenyezi Mungu na mwendeshaji wake ni Mwenyezi Mungu, sisi tumeihamisha, tumeipelekea mataifa makubwa, ndio wenye hii dunia, ndio wenye hayo maamuzi. Si kweli Waislamu, si kweli Waislamu. Mwenye maamuzi katika dunia hii ni Allah tabaraka wa taala peke yake. Ndiyo aya hii katika Suratul Ahzabi anawauliza walimwengu, man dhalladhi, ni nani ambaye yaasimukum min Allah, anaweza kuwahifadhi na Mwenyezi Mungu subhana, in arada bikum sua, kama Mungu atataka kuleta madhara, kwa ufupi wa kuzuia lisitokee hilo, hayupo, hayupo, hayupo Waislamu. Lakini vile vile au arada bikum rahma, au Mungu akitaka kuwaletea rehma, nani atakayesimama kati kuzuia rehma zisije? Kwa hivyo vita vinaweza vikaendelea, sisi Mungu anaweza akatutakia rehma, mvua zikanyesha, vyakula vikazaliwa, mavuvi yakapatikana, maisha yakaendelea. Mwenye uwezo huo ni Allah subhana. Sisi hatuwezi kufa eti kwa sababu kuna wengine huko wanakufa. Sisi sio raia wao, sisi sio viumbe wao. Sisi Mwenyezi Mungu alipotuumba kila mmoja ameshamuandalia riziki zake. Kuwa na imani hiyo. Haya, iondoe vita hiyo, iondoe korona. Huko nyuma si tulilala njaa, huko nyuma si tulikuwapo maskini, huko nyuma si tulishindwa kununua boflo. Kwa nini tulishindwa kununua boflo wakati hapakuwepo na korona, wakati hapakuwepo na vita? Mwenyezi Mungu aliamua waja wangu hawa na watihani kwa sasa. Na Mwenyezi Mungu akiamua kutuneemesha, si vita wala si korona itakayotufanya tukose riziki za Allah. Huu ni ujumbe. Huu ni ujumbe wa Allah, anatutaka waumini tumtegemee Allah tabaraka wa taala, si vingine. Waislamu tuko pamoja eh?
Makafiri kabla ya kuja Uislamu walikuwa na sera moja. Sera gani? Ya kuwaua watoto wa kike, wakiona kwamba ni watoto wasiokuwa na faida. Lakini sera nyingine ya kuua jumla ya watoto tu. Kwa sababu gani? Ya kuogopea njaa. Maana yake walijaalia riziki za wale watoto, maisha ya wale watoto yanapatikana kwao wao. Mungu akawaambia, wala taqtulu auladakum, musisumbuke kuwaua watoto wenu, khashiata imlaqin, eti kwa kuogopea njaa. Hapana, nahanu narzukukum, sisi ndiyo tuliochukua dhamana ya riziki zenu, wa iyahum, na riziki za hao watoto wenu. Kwa hivyo usipate tabu ukamuua mtoto kwa kuogopea njaa. Naogopa kuzaa watoto wengi kwa kuogopea njaa. Hapana, inna Allaha huwa razzaqu dhul quwwati matin, Mwenyezi Mungu ndiyo anayeleta riziki. Kwa hivyo sisi tumuelekee Allah, pamoja na kwamba tunamuomba Allah vita visiendelee, lakini tusione maisha yetu hayako salama eti kwa sababu huko wanapigana. Sisi tunaye Allah. Tumefahamiana? Labda usiwe muumin, maneno haya ndiyo utakuwa huyaamini, lakini kama wewe ni muumin, usitwambie kitu fulani kinapanda bei kwa sababu ya vita vya fulani. Hapana, Mwenyezi Mungu tu aliamua kutuletea mtihani, kitu fulani kwa sasa kiwe bei fulani, si kwa sababu ya vita. Hapana. Tayib, wala Allahi, kinahau imetangulia jari wa majrur, kwa maana tegemeo letu tusilielekeze mahala pengine popote. Wa ala Allahi, ni kwa Mwenyezi Mungu peke yake. Faliyatawakkalil mu'minun, tegemeo lao waumini liwe hapo. Tumtegemee Allah, eh? Allah anatosha. Tayib, ai fi jamii ahwalihim, wamtegemee Allah waumini katika hali zao zote, wa umurihim, na katika mambo yao yote. Thumma dhakarahum taala, kisha Allah tabaraka wa taala akawakumbusha waumini binasri, juu ya ushindi walioupata yauma Badirin, siku ile ya vita vya Badiri, litakuwa kulubuhum, ili nyoyo zao ziwe na nguvu katika vita vya Uhudi. Wayatasallau, waliwazike, amma asabahum, kutokana na kile kilichowafika waumini, minal hazimati yauma Uhudin, kutokana na kushindwa siku ya vita vya Uhudi. Anasema subhanahu wa ta'ala, walaqad nasarakumullahu bibadrin, walaqad nasarakumullahu bibadrin, wallahi aliwanusuru Mwenyezi Mungu akawapa ushindi Mwenyezi Mungu bibadirin, katika eneo la Badiri, kwa maana ya vita vya Badiri. Wa antum adhilla, hali ya kuwa nyinyi ni watu dhalili, wachache kwa idadi, wachache kwa maandalizi. Wa antum adhilla, ay nasarakum yauma badri maa qillati aladadi wassilahi, pamoja na kwamba idadi yenu mulikuwa wachache na silaha mulikuwa nazo chache. Kwa nini? Litaalamu, Allah anataka mufahamu Waislamu, anna nasra, kwamba ushindi siku zote, mafanikio siku zote, maendeleo siku zote, Min indillahi, yanatoka mbele za Mwenyezi Mungu. La bikathratil adadi wal udadi, maendeleo hayapatikani kwa sababu tuna watu wengi. Maendeleo hayapatikani kwa sababu tuna maandalizi makubwa. Ushindi haupatikani kwa hivyo. Ushindi unapatikana kwa taufiki ya Allah. Ndicho anachotwambia Allah, eh? Ukitaka kufahamu vizuri aya hii, rudi katika aya nyingine inayosema laqad nasarakumullahu wa laqad nasarakumullahu fi mawatina kathiratin. Mwenyezi Mungu aliwapa ushindi wa Islam sehemu mbalimbali za vita mulizokwenda kupigana. Mungu aliwapa ushindi. Lakini wa yauma Hunaini, ikumbukeni siku ya Hunaini, idh a'jabatukum kathratukum, pale mlipovutiwa na uwingi wenu na maandalizi yenu, mukasema leo hatushindwi kwa idadi hii, kwa sababu mtume aliyokuja nao katika Fathu Makka walikuwa maswahaba 10,000. Alafu baada ya Fathu Makka wakaslimu watu wakapatikana 2,000. Kwa hivyo mtume analiongoza jeshi kwenda Hunaini la watu 12,000. Ubinadamu ukawapitia walio wengi, wakasema kwa kundi hili watu 12,000 hatushindwi. Lakini walipofika katika maeneo ya Hunaini walipigwa Waislamu, wakarembewa mishare Waislamu, wakafa waliokufa, wengine wakakimbia. Kwa sababu gani? Allah alitaka kuwafahamisha hamshindi kutokana na uwingi, hamshindi kutokana na maandalizi makubwa. Waislamu tunashinda kwa sababu tuko pamoja na Allah. Katika surati Tauba, Jalla Jalalu anasema waalamu, nataka muelewe vizuri waumini, anna Allaha, kwamba Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala, ma'al muttaqina, yuko pamoja na wenye kutekeleza amri zake wakayaogopa makatazo yake. Mungu yuko pamoja nao. Hivi mahala atakapokuwa Mungu yupo, watu wanashindwaje? Tatizo letu ni kwamba badala ya kumtegemea Allah, watu tumehama kuwategemea wanadamu wenzetu. Hata hizi nchi zetu zinazoitwa za dunia ya tatu zinazidi kudidimia kwa sababu hazimtegemei aliyoziumba nchi hizi, aliyowaweka akina sisi katika nchi hizi. Akili zetu zote, hata kama tumesoma, tunawatizama watu walioendelea, tunawatizama watu wenye uwezo, eti wale ndio watutoe sisi watupeleke pale. Hilo halitakuwa, hilo halitakuwa. Sasa kama tunataka tufike pale, sisi tusimame na Allah, atatufikisha pale na kutuvusha pale. Nani anayekubali yeye mshindi wa marathon alafu akupe miundombinu, yule yule unashindana naye umpe miundombinu mtu mwingine, si atakupita we, utaridhika? Kwa hivyo hawawezi kukubali hayo mataifa makubwa watupe mbinu na mipango tuchomoke hapa katika utikiti wa umaskini, eti tukawe sahani moja na wao. Nani anakubali hivyo? Kwa nini hatutaki kufahamu ukweli? Turudi basi, turudi kwa Allah aliyeiweka Tanzania katika eneo hili na ikaitwa Tanzania, na sisi akatuita Mwenyezi Mungu wa Tanzania. Baada ya kuwa sisi ni wa Tanzania, ametuweka eneo hili, katuwekea maandalizi yote. Tufanye kazi kwa bidii, tusome taaluma mbalimbali ili tujenge nchi yetu. Tatizo letu wenyewe ni wezi. Huyu anapewa anabomoa milioni 70, huyu anapewa anachukua bilioni 20, huyu anapewa anachukua ananunua meli bovu. Umefahamu eh?
Wapi tutakwenda? Lakini wallahi kama tungelisimama na Allah tungelikuwa tuko mbali. Hichi kitaifa kidogo basi wengelikuja kukopa mpaka Marekani hapa. Watu wanaweza wakasema unaota mchana wewe. Mimi sioti mchana, na kuzungumza neno kwa wahai. Haya maneno ya wahai sioti mchana. Tuko pamoja. Mtume alipokuwa anawaambia kwamba alipokuwa yule mfalme kule aliopelekewa ujumbe na bwana mtume, alafu akina Abu Sufiani wakaenda wakaulizwa akina Abu Sufiani, huyo anayeitwa mtume yukoje? Ana sifa kadha kadha, wafuasi wake wanamna kadha kadha, wanaoingia katika dini yake wanatoka, hawatoki. Wakaeleza sifa zote, akawaambia kama mlioyasema ni kweli, atakuja kutawala mpaka hapa chini ya miguu yangu. Akina Abu Sufiani wakashangaa sana, huyu vipi, mpumbavu nini? Hana hata silaha, hana chochote, atakujaje kutawala hapa? Waliona kama ndoto ya mchana, eh? Basi na haya mnayaona kama ndoto ya mchana, lakini ninakwambieni wallahi, kama tungelisimama na Allah hapa wangelikuja kutaka msaada wa Uingereza. Tunakwenda pamoja. Kwa nini tunathubutu kusema hivyo? Allah anatuambia waalamu, jueni, anna Allaha, kwamba Mwenyezi Mungu ma'al muttaqina, yuko pamoja na wenye kutekeleza amri zake. Tunashindwaje tukiwa pamoja na Allah? Huku kuanguka huku na kila siku kuwa duni, maana yake hatuko pamoja na Allah. Tayari eh? Ma farratna fil kitabi min shay'in walaqad nasarakumullahu bibadrin, kumbukeni Allah aliwapa ushindi katika vita vya Badri. Wa antum adhilla, hali ya kuwa mudhalilifu, hamna silaha, hamna idadi ya watu wengi. Aina swarakum yauma badri ma qillati ladadi wasilah litaalamu, Allah alifanya vile ili mupate kuwa na ilmu lyaqin anna nasra min indillahi, kwamba ushindi uko pamoja na Allah. Allah akitaka mshinde mtashinda. Allah akitaka mfanikiwe mtafanikiwa. Allah akitaka korona kwenu isiwe kali itakuwa hivyo. Allah akitaka msife kwa korona hamfi. Allah akitaka msiathirike na vita hamtaathirika. Sawa eh? Litaalamu, Allah anasema hivyo, anataka mfahamu anna nasra, kwamba ushindi, nusra biyadillahi, iko katika mamlaka ya Allah eh? Iko katika mamlaka ya Allah, haiko kwa sababu eti mna maandalizi makubwa. La bikathrati adadi wal udadi. Kamata vizuri maneno ya Allah hayo, ishi nayo maneno hayo, utafanikiwa katika dunia na akhera. Wewe unaifikiri Qur'ani ni ilmu ya kuswalia tu eh? Sio elimu ya kuswalia tu hii. Hii elimu ya utawala bora uko humu, uongozi bora uko humu, uadilifu uko humu. Humu ndani ya Qur'ani muna utawala, muna masala ya kijeshi, muna masala ya kidiplomatia, mnaita diplomatic, mnaita humu. Wewe unafikiri Qur'ani zaidi ya iyyaka naabudu wa iyyaka nasta'in? Basi haiko hivyo Qur'ani. Qur'ani ndiyo iliyoletwa itawale katika dunia, isipokuwa watu hawaitaki, kwa sababu Qur'ani kama hujaiheshimu haikuheshimu. Umefahamu eh? Qur'ani ukiiba, hata ukiwa maarufu kiasi gani, hata uwe katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa, utakatwa mkono tu. Ndio Qur'ani ilivyosema, sawa eh? Lakini sheria za kidunia zimewabagua watu fulani, wao hao sheria kwao wao haina nafasi, hata wafanye lolote lile. Basi hiyo Umefahamu? Uislamu hauko hivyo, haumtizami mtu kwa cheo chake, unamtizama mtu namna gani anavyotekeleza amri za Mola wake. Ukiheshimu itakuheshimu, ukiitovokea adabu na yao itakutovokea hivyo hivyo, hata uwe na cheo gani. Ndio maana Mwenyezi Mungu akatwambia kuhusu Mtume Muhammad, wala utaqawwala alaina, si ndio kiongozi huyo? Si ndio kipenzi namba moja cha Allah? Si ndio mbora wa viumbe? Lakini anasema wala utaqawwala alaina ba'dha al-aqawil, angelituzulia tu jambo ya kauli moja mbili, maneno siyo ya Mungu, alafu yeye akasema haya nimetumwa na Mungu. Mungu anasema tusingemwangalia kwa sababu ni Muhammad, la akhadhna minhu bilyamin thumma laqata'na minhu bilwatin fama minkum min ahadin anhu hajizin. Asingelitokea mtu wa kutuzuilia, tungelimchukulia hatua. Rudi katika surati Abasa, Mtume alipokosea Mwenyezi Mungu hakumgomba, lakini kuna watu hata wakikosea wao kugombwa haramu. Umefahamu? Mtume kagombwa, Abasa watawalla. Mtume alipotaka kuwaridhisha wakeze, ima kwa sababu ya asali au kwa sababu ya kuwa na mahusiano na yule mjakazi wake Mariatul Qibtiya, Mungu alimgomba pale pale, lima tuharimu ma ahalla Allahu laka tabtaghi mardhata azwajika. Yani unaharamisha vilivyo halali kwa ajili tu wakezo wakuridhie. Hakuna hiyo. Wallahu ghafurur rahim, Mungu ni msamehevu. Rudi kwa Mola wako, huo sio mwendo, anaambiwa Bwana Mtume. Lakini hapa duniani ziko sheria, watu fulani sheria ziko, sio anasema sheria hakuna, haiko juu ya mtu, haikoje? Umefahamu eh? Haiko hivyo, hiyo si sawa. Sheria isimbakishe mtu. Tunakwenda pamoja. Naam, Mwenyezi Mungu anaendelea kutuelekeza, fattakullaha, Waislamu, lililo na faida kwenu muogopeni Allah, tekelezeni amri zake, yaepukeni makatazo yake. Hapo tu ndiyo penye mafanikio. Fattakullaha, muogopeni Allah tabaraka wa taala, la'allakum tashkurun, ili nyinyi mupate kushukuru neema ambazo Allah amewaneemesha. Kama hatumuogopi Allah, hata neema alizotupa Allah hatuzioni, na hata tukiziona hatuzishukuru. Na Mungu ameahidi, la in shakartum la azidannakum, kama tutashukuru Mungu atatuzidishia. Lakini siku zote mambo yanazidi kudidimia, mambo yanazidi kutokomea, kama jahazi sasa linakwenda mrama, dunia inazama. Kwa nini? Ni kwa sababu watu wamemuacha mwenye dunia yake. Na wallahi, maadamu watu wamemuacha mwenye dunia yake, tutarudi kule kule, aliye na nguvu ndiyo mwenye haki. Ndio kinachotokea Urusi, ndio kilichotokea Iraki, eh? Leo kwa kuwa wanauana watu sio Waislamu kwa Waislamu na makafiri, sio dunia nzima inapiga kelele. Walipouliwa wa Iraki, watu wote waliufyata. Umefahamu eh? Walipouliwa wa Libya, watu wote Walipouliwa wa Somalia, watu wote kimya. Hawa walikuwa halali kuuliwa eh? Lakini wanauana kule wote hao hao, dunia imesimama. Wale walioahidi tutashiriki hawajenda. Mboni katika Iraki walimiminika dunia nzima, kwa sababu ugomvi wao ni Uislamu na Waislamu. Fattakullaha, Nyinyi wa Tanzania, nyinyi wa Zanzibari, kama munataka mupate maendeleo, kama munataka muishi kwa amani, kama munataka muwe na salama, kama munataka riziki ziwe za wasaa, fattakullaha. Jambo kubwa kwenu nyinyi ni kutekeleza amri za Allah na kuyaepuka makatazo ya Allah, la'allakum tashkurun, ili mupate kushukuru. La'allakum tashkurun, ai ushkuruhu, mshukuruni Allah ala ma manna bihi alaikum minan nasri, kutokana na zile neema alizowaneemesha Allah ambazo miongoni mwao ni kuwapa ushindi, ni kuwapa ushindi. Tayib, idh taqulu lilmu'minina, kumbuka Muhammad ulipokuwa unasema kuambia waumini. Tumerudi katika vita vya Uhud, Tuliingiziwa kipande cha vita vya Badiri ili kukumbushwa namna gani Allah anavyoweza kutunusuru hata tukiwa wachache. Tumefahamiana. Idh taqulu, pale Muhammad ulipokuwa ukisema lilmu'minina, kuambia waumini, alan yakfiyakum an yamiddakum rabbukum bithalathati alafi minal malaikati munzalin, itakuwa haikutosha kwenu. Alan yakfiyakum, hivi Mungu hatakuwa hakuwatosheleza? Alan yakfiyakum, itakuwa Allah hakuwatosheleza. An yumiddakum rabbukum, kwa kuwaunga nguvu au kwa kuwasapoti au kwa kuwaongezea idadi Mola wenu, bithalathati alafi minal malaika, kwa kuwaleta malaika 3,000 munzalina, ambao watateremshwa au munzilina, wenye kuteremka. Idh taqulu ya Muhammad li ashabika ama yakfikum, haiwatoshelezi nyinyi. Ama yakfikum, haiwatoshelezeni nyinyi. An yuinakumullahu, kwa kuwaunga nguvu Mwenyezi Mungu, biimdadihi lakum, kwa kuwaongezeeni wapiganaji, bithalathati alafi minal malaikati munzalin linasrikum, kwa sababu ya kuja kuwasaidia mupate ushindi. Bala, ndivyo Hapana, ikiwa Allah atawateremsha hao, sisi ushindi utapatikana. Bala, anasema Allah, intasbiru watattaqu, bala tasdiqun lilwa'di, ai bala, kwa nini Mwenyezi Mungu yumidukum bil malaikati? Kwa nini Mungu asiwaongezee wapiganaji wa kimalaika? In sabartum fil ma'arakati, kama mtasubiri katika uwanja wa mapambano, watayakantum, mukatia yakini mukamuyakinisha Allah Mwenyezi Mungu kwamba atawanusuru, wa ata'atum amrahu, mukatii amri zake Allah, wa yaatukum, na hao malaika watawajilia, min faurihim hadha, min faurihim, watawajilia katika hali ya uharaka uharaka, Hadha yumdidukum rabbukum, hivi ndivyo anavyowaongeza nguvu Mola wenu, bikhamsati alafin, kwa kuwaongeza sasa malaika 5,000 minal malaikati musawamin. Hawa malaika wamesomeshwa vita, wataalamu musawamin. Sawa eh? Sio wanakuja malaika wasiojua vita, wanakuja malaika musawamina, wameelimishwa, wanaijua vita. Ayazidikumullahu madada, Allah atawaongezeeni nyinyi kwa kuwasapoti, minal malaikati, kwa kuwaletea malaika muallamina, waliosomeshwa wakaelimika, ala silahi, wanajua namna ya kuzitumia silaha Wa mudarabina, waliofanyiwa mazoezi, ala alqitali, katika suala zima la kivita. Wayaatikum wayaatukum, watawajilieni nyinyi, min faurihim, katika uharaka wao. Hadha yumdidukum rabbukum, hivi ndivyo anavyowaongezea idadi na kuwasapoti Mola wenu, bi khamsati alafi minal malaikati musawamin. Anasema wama ja'alahu Allahu, hakujaalia hili suala Mwenyezi Mungu la kuwaleta malaika kuja kuwasaidieni katika vita, illa bushra lakum, isipokuwa hii ilikuwa ni habari njema kwenu. Mungu aliwateremsha malaika Aliwateremsha malaika hawa kama alivyosema katika Suratul Anfal, idh tastaghithuna rabbakum, kumbukeni mulipokuwa munamtaka msaada Mola wenu. Angalia Waislamu, msaada wa kijeshi wautake wapi? Kwa Allah, eh? Msaada wa kijeshi huo wautake kwa Allah. Idh tastaghithuna rabbakum, kumbukeni mulipokuwa munamtaka msaada Mola wenu. Fastajaba lakum, mulipopeleka maombi hapo hapo Allah akapokea maombi yenu, akaleta ujumbe akisema, inni mubiddukum, mimi nitawaonga nguvu, bialfi minal malaikati murdifin, nitawaletea kwanza malaika 1000. Ila qaulihi idh yuhi rabbuka ila almalaika, pale Mwenyezi Mungu alipofunua wahai kuwapelekea malaika, inni ma'akum, anawaambia malaika niko pamoja na nyinyi. Fathabitu alladhina amanu, wafanyeni waumini wawe na msimamo na ari, piganeni pamoja nao. Saulqi fi qulubi alladhina kafaru arruba, silaha ya kwanza nitakayoipeleka kwa makafiri ntatupa woga na hofu. Hii silaha kubwa sana, eh? Hii silaha kubwa sana. Mara nyingi huwa tunaisoma sura hiyo, aya hiyo katika Suratul Hashiri, pale Mayahudi walipodhani kwamba hawataweza kutetemeshwa na mtu yoyote, wana kila aina ya silaha, wana ngome madhubuti. Anatuambia Mwenyezi Mungu, ma dhanantum an yakhruju, nyinyi hamkudhani kama Mayahudi watatoka katika ngome na waihame Madina. Wadhannu, na wao wenyewe walikuwa na yakini, annahum mani'atuhum husunuhum min Allah, walikuwa wanaamini ngome yao itawahifadhi, itawalinda. Allah anasema faatahumullah, Mungu aliwaendea Mayahudi hawa min haithu lam yahtasibu, kupitia mahala ambapo wao hawakufikiria kabisa liko jeshi litakuja kutuvamia katika njia hii. Faatahumullahu min haithu lam yahtasibu faqadhafa fi qulubihim arruba, silaha aliyopeleka Mungu alitupa katika nyoyo zao hofu. Mwisho wake nini? Yukhuribuna buyutahum biaidihim, wakawa wanavunja majumba yao kwa roho mbaya ya kusema tukiondoka nyumba hizi watakuja kukaa Waislamu, kwa hivyo tuzivunje kabisa. Kumbe wanawasaidia Waislamu. Yukhribuna buyutahum biaidihim wa aidil mu'mini fa'tabiru ya ulil albab. Akili si mnazo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ndiyo mwenye uwezo wa kutunusuru na kutupa ushindi mahala popote pale. Hata kama tunataka msaada, tuelekee kwa Allah, si kwa mtu mwingine yoyote. Hii misaada ya mikafiri hii, hakuna msaada usiokuwa na malengo.
Shafahamu eh? Unaona makafiri wanavyotugombea, wakitusaidia Wachina, Wamarekani wananuna mishavu. Umefahamu eh? Wakitusaidia Waingereza, Warusi wamenuna mishavu, maana sie wanatufanya kama nini sijui. Umeelewa? Basi Mwenyezi Mungu ndio alikuwa anasema hivyo eh? Tayib. Idh taqulu lilmu'minina, kumbuka ulipokuwa ukisema kuambia waumini, alan yakfiakum, hivi Mola wenu hatakuwa hakuwatosheleza, an yumiddakum rabbukum, kwa kuwasapoti na kuwaunga nguvu Mola wenu, bithalathati alafin, kwa kuwaleta malaika 3,000 minal malaikati munzalin, wanateremshwa askari wa miamvuli eh? Elewa kwamba kimaisha malaika sio wakazi wa ardhini eh? Malaika wakija hapa duniani wanakuja kama wale wazungu zamani gari zao zikiandikwa TX, wanakuja kwa kazi maalumu. Malaika sio wakazi wa hapa, sisi ndio wakazi wa hapa. Inni jailun fil ardhi khalifa, sawa. Kwa hivyo hawa walikuwa ni askari maalumu wa miamvuli, wanashuka kutoka mbinguni. Ndio anavyotuambia Mwenyezi Mungu, munzalina, wanateremshwa. Bala intasbiru, kwa nini Mungu asitekeleze ahadi yake? Intasbiru, ikiwa mtasubiri katika uwanja wa mapambano, watataku, mukaendelea kushikamana na takwa, wayaatukum, watakujilieni malaika hao, mimfaurihim, katika uharaka wao eh? Ai min saatihim hadhihi, watawajilieni wakati huu huu eh? Min faurihim hadha, unaweza ukasema katika wakati wa min faurihim, katika ule uharaka haraka wao, hadha wa huu muda tulionao, yani watakuja muda huu. Na unaweza ukasema min faurihim, kutokana na uharaka wao watakuja. Hadha yumdidukum rabbukum, alafu hiyo hadha unaiunganisha mbele. Idadi hii ya ujio wa malaika ni kwa sababu Mola wenu anawasupport bi khamsati alafi, sawa. Wayaatuna wayaatukum, watakujilieni min faurihim hadha, katika wakati wao huu, haraka haraka watafika. Yumdidukum rabbukum, anawasapoti Mola wenu bi khamsati alafi minal malaika, ataleta malaika 5,000 musawamina, malaika waliosomeshwa, makomando. Anasema subhanahu wa ta'ala, wama ja'alahu Allahu illa bushra lakum, Mwenyezi Mungu hakulifanya hilo isipokuwa ni habari njema kwenu. Ay wama ja'ala Allahu dhalika al-imdadi, hakuifanya Mwenyezi Mungu nyongeza hiyo bil malaika illa bisharatan lakum ayyuhal mu'minun, isipokuwa ni habari njema kwenu waumini, litazdadu thabatan, ili mupate kuzidi kuwa na msimamo. Umefahamu eh? Kwamba Allah tunaye. Walitatmainna qulubukum bihi, na ili mupate kutulizana nyoyo zenu zipate kutulizana kwa ujio wa malaika. Ai walitaskun, na zipate kutulizana kulubukum. Fala takhafu min kathrati aduwikum, musiogope kwamba makafiri ni wengi katika dunia, musiogope ilo wingi wa makafiri. Wa qillati adadikum, na nyinyi Waislamu kuwa wachache, msiogope. Mkisimama na Allah nyinyi sio wachache, sawa? Tukisimama na Allah sisi sio wachache, tukisimama na Allah sio ombaomba. Umefahamu maana yake? Mpaka balbu za taa hizi, mpaka mtu anayetaka kugombea 2020 ndo atununulie balbu za taa nazo. Umefahamu eh? Yani sisi ndio tushakubali kabisa hatuna kitu. Haiwezekani, haiwezekani. Allah anatuambia hivyo, Musiwe na wasiwasi, muwe na utulivu. Na hata katika vile vita vya Hunaini, baada ya Waislamu kupigwa na kukimbia, Mwenyezi Mungu anasema wa anzalallahu sakinatahu ala rasulihi, Mwenyezi Mungu akateremsha utulivu wake kwa mtume wake, wa ala almu'minina, akateremsha utulivu na kwa waumini. Kwa hivyo silaha kubwa kabisa, kwanza kuwa na utulivu. Shafahamu? Utulivu tunaouzungumza wa ndani ya nyoyo zetu. Anzala sakinatahu ala rasulihi wa ala almu'minina, na kwa waumini wakateremshiwa huo utulivu. Wa anzala junudan, alafu Allah akateremsha jeshi, anawambia waumini lam tarauha, nyinyi hamkuliona. Wakadhafa fi qulubihim arruba. Hizo ndio silaha za Mungu. Kwa nini tusishinde? Tayib, waman nasru, Mwenyezi Mungu anatuambia waman nasru, pamoja kwamba waliletwa malaika wasomi sana, askari bora, lakini Mungu anatuambia waman nasru, haukuwa ushindi mulioupata illa min indillahi, ushindi umetoka kwa Allah, ushindi haukutoka kwa malaika. Malaika wametusaidia sana. Mwenyezi Mungu. Shafahamu? Waman nasru, haukuwa ushindi illa min indillahi, Mungu ndio aliyoleta ushindi. Unafahamu hayo maneno, uyafahamu vizuri. Mungu ndio aliyoleta ushindi, maneno yake mwenyewe Mungu. Na mahala pamoja Allah anamwambia mtume wake, wama ramaita idh ramaita walakinna Allaha rama. Hata pale ulipochukua mchanga ukausomea surati Yasin, wakati makafiri wameizunguka nyumba yako, kisa kimoja hicho. Alafu mtume akawanyunyizia michanga wakalala wote wale. Mungu anamwambia hukurembea wewe. Hivi wewe konzi la mchanga mimi nitake kulirusha humu liwaenee wote nyie, nitarushaje? Ushafahamu? Sina uwezo huo. Kwa hivyo anaambiwa hukurusha wewe, walakinna Allaha rama, lakini Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo na hapa anatuambia waman nasru, haukuwa ushindi mulioupata illa min indillahi, isipokuwa ushindi unatoka mbele za Allah tabaraka wa taala. Fala tatawahamu, msije mkatuhumu hata mara moja, anna nasra, kwamba ushindi bikathrati ladadi waludadi, kwamba tulikuwa tuko watu wengi, tulikuwa tuna maandalizi mengi. Manasru fil haqiqati, ushindi katika uhakika, illa biauni llahi wahda, unapatikana kwa msaada wa Allah peke yake, la minal malaikati wala min ghairihim. Tuko pamoja Waislamu? La minal malaikati wala min ghairihim, si kwa malaika wala si kwa watu wengine. Allahu akbar, maneno makubwa na matukufu. Min indillahi alaziz, Bwana ambaye hakuna kushindwa kwake, Alhakim, anafanya mambo kwa hikma. Hata pale waliposhindwa Waislamu katika vita vya Uhudi, pamoja na kwamba walikosea Waislamu wenyewe, lakini alifanya vile kwa hikma ili awafahamishe waumini kwamba wanapoelekezwa na kiongozi wao lazima wasimame katika maelekezo ya kiongozi wao Mtume sallallahu alaihi wasallam. Umefahamu? Amri ya mtume isiende ikachezewa. Na hivyo hivyo ndivyo ilivyokuwa amri ya makhalifa, iwe hivyo hivyo, khalifa atiiwe. Lakini tumekwenda tukagawanywa, tukagawika, leo hata hatujui tusimame wapi. Shafahamu?
Hatujui tusimame wapi Waislamu. Baba yetu sisi Waislamu ni nani? Kiongozi wetu sisi Waislamu duniani ni nani ambaye atatoa sauti Waislamu hili hatulitaki? Shafahamu eh? Badala yake huko duniani kote wale viongozi wa dini sehemu kubwa wameacha nafasi yao, kama tulivyosoma katika Surat Al-A'raf ile tulisoma katika darasa la Mchangani, anasema watlu alaihim naba alladhi atainahu ayatina fansalakha minha fakana minal ghawin. Muhammad, wape habari, kuna mtu mmoja tulimpa ilmu ya kutosha, tukampa majina yetu matukufu, akawa anaweza kuomba lile analoomba linapatikana. Lakini maskini alipotumwa na Nabii Musa au alipotumwa na mtume katika mitume ya Bani Israila, bwana mkubwa huyo ende kwa mfalme wa Madian, aende kumpelekea dini ya Allah. Mfalme wa dini wa Madian akamwambia, sikiliza bwana mkubwa, huu ni wakati wa kula sasa, huu ni wakati wa kustarehe sasa, na kuahidi, acha dini uliyokuja nayo, ingia katika dini yetu, sisi tutakufanya wewe ndiyo mfalme wa Madiana. Lakini kama haitoshi, mamali yote haya mimi nitakukabidhi wewe. Bwana mkubwa akaiona dunia na neema zake kama kwamba amefika, akartadi, akauacha Uislamu. Mfano huu aliutoa Mwenyezi Mungu kutufananishia nyinyi wanawazuoni katika ummati Muhammadi, musikubali kupokea vipande vya dhahabu mukauacha Uislamu unateketea. Ndio maana Mwenyezi Mungu akauleta mfano huo, anasema fakana minal ghawin, kwa kupokea dunia akawa miongoni mwa watu walioangamia. Mungu akikupa ilmu, ilmu yako hiyo, kama ukifanya maskhara unaweza ukaangamia. Tunamalizia Tayib. Liyaqta'a tarafan minalladhina kafaru. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia mipango hii ya kiungu ya kuwateremsha malaika ili kuja kuwasapoti waumini na waumini waweze kushinda. Liyaqta'a tarafan minalladhina kafaru, alikuwa anataka aliangamize kundi katika makafiri. Liyaqta'a liyuhlika, ili aliangamize tarafan, poti, minalladhina kafaru, la makafiri. Alitaka hivyo Mwenyezi Mungu bilqatili, kwa kuuawa, wal asri, na kutekwa, Wayahdi marukunan, na aivunje nguzo, min arkani shirki, katika nguzo za ushirikina, au yukobitahum au yughidhahum, au walifanya hivyo Allah kwa ajili ya kuwatia uchungu makafiri. Yani makafiri wakituona sisi Waislamu katika chochote tumefanikiwa, wanaumwa, wanakereka, hawataki. Umefahamu? Wakikuoni ni Waislamu mara hii mmekwenda wengi vyuo vikuu, wanaumwa. Wakiona Waislamu muna mikakati ya kuanzisha vyuo vikuu vyenu Waislamu, wanaumwa. Wakiona Waislamu muna mipango ya kuanzisha hospitali za rufaa, wanaumwa. Sasa Mungu anatoa ushindi kwa Waislamu, liyaghidha, ndio hiyo, au yukubitahum, au awatie uchungu, ay yughidhahum wa yukhziyahum, awadhalilishe bilhazimati, washindwe. Mungu anataka makafiri siku zote washindwe. Tulisoma ile aya, Allah tabaraka wa taala anatuelekeza sisi Waislamu, anatuambia waueni makafiri, Qatilul kafirina, waueni makafiri. Aya inatuelekeza hivyo, alafu tuwaue, alafu anatuambia wakhudhuhum, wakamateni mateka, Wakhudhuhum, alafu wakhudhuhum, anasema Mungu wakamateni, muwafanye mateka. Mkiwafanya mateka, alafu waquudu lahum kulla marsadin, kaeni kwa ajili ya kuziba mifereji ya maendeleo yao katika kila maeneo yanayopeleka maendeleo kwao. Hivi ndio alivyotuelekeza Mungu, Yaani sisi tulivyokuwa tunatakiwa tukae katika maeneo. Nilisema hapa siku moja, timu bora nzuri ya mpira ni ile timu yenye namba 6 mkabaji madhubuti na yenye namba 8 anayetoa pasi za kufunga. Timu hiyo lazima ishinde tu. Umefahamu? Kwa sababu gani? Kuna watu wamekaa maeneo, na siku zote wanaojua kucheza mipira pasi hawampelekei mtu fulani, pasi inapelekwa katika eneo. Ujawa mwalimu wa boli nini? Unapotuma pasi wewe umwangalii mtu, unajua hapa ni namba 7, mimi nishachukua mpira hapa namba 6, namba 7 yuko hapa, mimi napeleka pasi pale, basi aliko huko lazima aje kuiwahi ile pasi. Umefahamu? Ndio hivyo basi. Mungu alituambia sisi waquudu lahum, kaeni kwa ajili ya kuziba maendeleo na mafanikio ya makafiri, kula marswadin, katika kila mfereji unaopeleka maendeleo kwao. Lakini bahati mbaya tumekoroma, hii aya wameichukua wao. Ushafahamu? Wanatuua makafiri, wanatukamata makafiri, wanatufunga makafiri. Ndio ile wa asiruhum, wawekeni mateka, sio? Wanatufunga makafiri, alafu wamekaa wao kula marsadin. Dunia ukiiangalia wasomi wao, dunia ukiangalia madaraka wanayo wao, dunia ukiangalia utajiri wanao wao, wamekaa wao kula marsadin, hatuna la kufanya. Shafahamu? Na wakijitokeza watu, jamani, tuanzisheni hospitali ya Kiislamu, basi watatoka Waislamu watakaoanza kuibomoa hiyo fikra. Inawezekana vipi? Kwani hapa hospitali si zipo? Tuna wasiwasi gani? Hospitali za serikali zinatusaidia, ndio. Mboni wenzetu wanazo zao. Nyie Waislamu amkeni jamani, Amkeni, tunakoroma sana. Na bahati mbaya sisi hatumpati mtu aliyoshika nafasi fulani ambaye ni Muislamu na yeye pale alipo akawa anaupigania Uislamu. Wenzetu wakiipata nafasi hapo alipo anaipigania imani yake. Sisi tukiingia ofisini tunauvua Uislamu pale katika lile la kuwekea viatu, mnaliita nini? Pale nje pale ya mlango. Ukiingia ofisini tena wewe si Muislamu. Wenzetu wakiingia ofisini wanaingia na kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Umefahamu? Mtu anakuwa kiongozi wa dunia, lakini wakati huo huo ni kiongozi mkubwa katika imani yao, na anakwenda na anajitangaza, anagombea kabisa, lakini anajitangaza mchungaji, anajitangaza padri. Sisi huku humsikii mtu akagombea akasema mie shekhe nimesoma Madina na digrii ya Qur'an. Uliwahi kumsikia nyie wazee, masi wadogo wadogo? Aibu anaona kusema mie nina digrii ya Kiarabu na digrii mie ya lugha ya Kiarabu, anaona aibu, lakini yuko tayari kutangaza nina digrii ya Kiingereza na master ya Kiingereza. Ushafahamu? Lakini hasemi mimi na master ya hadithi.
Anajiona mshamba. Kwa sababu gani? Wameshakaa wao kula marsadin. Subhanallah, jamani, Qur'ani tamu eh? Akina kera hapo. Tayib, tumalizie. Liyaqta'a tarafan min alladhina kafaru, liyaqta'a tarafan min alladhina kafaru. Madhumuni makubwa ya kushusha malaika hawa, Allah tabaraka wa taala alitaka kuwaangamiza baadhi ya makafiri, au yukubitahum, au kuwahuzunisha. Makafiri wanatakiwa wawe watu wa huzuni, sio huzuni iwe imetutawala sisi. Sawa eh? Tayib, fayankalibu, ili warejee makwao, khaibin, wakiwa hawana kitu eh? Wakiwa hawana chochote, wakiwa wamefedheheka, wakiwa hawakupata ushindi. Fayankalibu, warejee maskini, khaibin, ayarjiu, warejee ghaira dhafirin, bila ya kupata ushindi eh? Bila ya kupata ushindi, bimubtaghahum, kupata kile walichokuwa wanakitaka. Allah anatuambia amefanya hivyo liyuhiqa alhaqa wa yubtila albatila walau kariha almujrimun. Amefanya hivyo ili haki kuipa nafasi yake na batili kuipa nafasi yake. Batili siku zote hushindwa, ndo nafasi yake eh? Na haki nafasi yake ni kushinda. Uislamu haki yake kukaa juu, Uislamu haki yake kutawala, kitabu cha Qur'ani haki yake kuwa ndio chenye maamuzi. Lakini tu sisi Waislamu wenyewe tumeelekea katika dunia zaidi, ndio mpaka sasa tunajiona dhaifu. Lakini sie sio watu dhaifu. Kama tuketaka msaada tukaelekea kwa Mungu, Mungu angelitusaidia. Ya Rabbi ya Rahmanu ya Rahim ya Hayyu ya Qayyum ya Dhal Jalali wal Ikram, natawassalu bi asmaika alhusna wa sifatika alulya ya Allah ya Qawiyu ya Matin, ahliki Allahumma a'daana wansurna birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'ana wa a'da'aka wa a'da'a ad-din wansur birahmatika juyush al muslimin birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.